Mambo vipi na uhali gani? Karibu sana. Tunaambiwa supu ya pweza iponza Clouds FM yatozwa faini. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imevitoza faini ya shilingi milioni 30 vyombo vya habari sita kwa kukiuka kanuni na maadili ya utangazaji, ikiwemo redio ya Clouds FM kuzungumzia supu ya pweza kuimarisha tendo la ndoa katika muda ambao wasikilizaji wanaweza kuwa watoto. Mbali ya Clouds FM, vyombo vingine vilivyoadhibiwa ni East Africa Radio na televisheni za Star, Sibuka na Global TV na Duma TV. Akisoma uamuzi huo jana jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa kamati ya maudhui ya TCRA Joseph Mapunda alisema vyombo hivyo vilikiuka kanuni za mawasiliano kwa nyakati tofauti tofauti. Mapunda alisema radio ya Clouds FM kupitia kipindi chake cha Jahazi walihamasisha vitendo vya ngono kwa kutumia supu ya pweza katika kuimarisha tendo la ndoa kwa muda ambao wasikilizaji wanaweza kuwa ni watoto. Alisema baada ya kusikiliza utetezi wao wanatozwa faini ya shilingi milioni 7 na kupewa onyo kali baada ya kuwatia hatiani kwa kosa hilo. Katika shauri jingine, kituo cha Duma TV kimetozwa shilingi milioni 7 na kufungiwa kuchapisha maudhui kwa muda wa mwezi mmoja ili wajipange na kuzifahamu kanuni na kuzingatia weledi wa maadili ya utangazaji. Mapunda alisema Duma ilikutwa na hatia kukiuka kanuni kwa kuchapisha na kutangaza maudhui yenye lugha isiyo na staha na iliyo na udhalilishaji wa jinsia kwa wanaume na wanawake. Alisema Radio East Africa imetozwa faini ya shilingi milioni 3 na kupewa onyo kali kwa kukiuka kanuni hizo kwa kurusha maudhui ya kukashifu utendaji wa serikali kupitia uteuzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na kutumia lugha ya kashfa dhidi ya utendaji wake. Vile vile Global TV imetozwa shilingi milioni 7 na kupewa onyo kali baada ya kupatwa na hatia ya kuchapisha picha ya mnato na kutangaza maudhui yasiyokuwa na lugha ya staha na yenye kubikia vitendo vya mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja. Mapunda alisema maudhui hayo yangeweza kuwaumiza na kuwakwaza waumini wa dhehebu la Anglikana na Watanzania kwa ujumla. Pia alisema Sibuka TV inatozwa faini ya shilingi milioni 3 baada ya kupatikana na hatia ya kushabikia mauaji ya kutisha katika muda ambao watoto wanaweza kuwa sehemu kubwa ya watazamaji. Ni hayo tu kutoka Jamvi Online TV. Niambie ni yapi maoni yako, halafu tuende sambamba zaidi mpaka wakati mwingine. Chao.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.